Thison Kilasi mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa kijiji cha Mawindi, halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe, amekutwa amefariki kwa kujinyonga kwenye goli la kuchezea mpira wa miguu wa kijiji hicho, huku pembeni akiwa ameacha nguo ya ndani ya kike. Mwenyekiti wa kijiji cha Mawindi kata ya Igima, Bwana Elias Mwinami, amethibitisha kutokea kwa kifo hicho cha kijana huyo kilichotokea usiku wa kuamkia Januari 18. Bwana Mwinami amesema chanzo cha kifo cha kijana huyo bado hakijafahamika, ambapo eneo ambalo mwili wa kijana huyo wameukuta ni eneo la goli la mpira wa miguu na wamekuta nguo ya ndani ya mwanamke. Nikinukuu maneno yake amesema, tumemkuta asubuhi ananing'inia kwenye goli, lakini chanzo bado hakijafahamika na kimsingi tunalaani kitendo hiki. Ifike mahali tuelimike, na hivi karibuni tu polisi walikuja kutoa elimu. Kwa kweli wananchi waache kujichukulia sheria mkononi, alisema Mwinami. Akizungumza kwa njia ya simu, diwani wa kata ya Igima Bi Pauline Samata Mwinami amesema kata ya Igima inahitaji juhudi za pamoja kuelimisha wananchi juu ya kuacha kujichukulia sheria mkononi na kwamba tukio hilo ni la pili kutokea kwenye kata hiyo. Bi Mwinami amesema wiki moja imepita mwanaume mmoja na mwanamke mmoja walikutwa wameuawa katika misitu ya kampuni ya Tanwat ambao walitambulika kuwa ni wakazi wa kata ya Igima, mmoja wa kijiji cha Mawindi na mwingine mkazi wa kijiji cha Mhaji, ambao uchunguzi wa polisi bado unaendelea. Nikimnukuu maneno yake anasema, nilivyojaribu kuuliza kama jana ulitokea ugomvi, wamesema hawaelewi. Kwa kweli ninajisikia vibaya mno kwa sababu watu sasa wanajichukulia sheria mkononi. Niombe wananchi kama wanakuwa na kitu ni vema wawe wanakitoa kuliko kuchukua uamuzi wa kujiua, amesema Pauline Samata. Baadhi ya wananchi na majirani wa marehemu huyo wamesema serikali iongeze kasi ya kuelimisha wananchi kupitia mikutano ili kupunguza matukio ya vifo katika kata hiyo, na kwamba migogoro katika familia, ardhi na uhusiano wa kimapenzi ndio inayohisiwa kuwa chanzo cha matukio hayo. Nikusihi mtazamaji wa Global TV Online, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.